Wanaondoka wataalamu wa nyota. Nyota ile inakuja kuonekana mashariki ya mbali. Wakati Yesu amezaliwa Bethlehem, ile nyota ikaonekana. Wakaanza kutembea wakiifuata wakiwa wamebeba hazina zao. Kwa hiyo jitahidi kwa hali yoyote utimize, nitimize, tutimize kusudi la Mungu. Kwenye hiyo nyumba yako hakikisha unasimama na Mungu na Mungu anatenda mapenzi yako. Haleluya. Nimebarikiwa na masomo yaliyopita. Haya, mojawapo tunaisababishia nyumba Mungu aweze kuonekana. Wewe uwepo wako mama usababishe usalama. Uwepo wako usisababishe migogoro. Uwepo wako usisababishe matatizo. Uwepo wako ufanyike uponyaji. Soma Biblia, tusome, tunajifunza. Wanawake wangapi ambao walisababisha baraka kwenye nyumba zao kama sisi? Tena mke wa tajiri, maana yake Nabali alikuwa ni tajiri, lakini ule utajiri haukumfanya aache kushikamana na Mungu. Lakini leo mtu unapotaka baraka kidogo tu anaacha kushikamana na Mungu, anatafuta kushikamana na marafiki wabovu. Ninasema wanawake tuache kushikamana na marafiki wabovu, kwa sababu rafiki mbovu atakuharibu tu. Nakwambia hivi, uamini usiamini, rafiki mbovu atakuharibu. Kwani si Biblia inasema watu wawili hawezi kutembea njia moja wasipokuwa wamepatana? Ukitembea na mwenye chuki na wewe utaanza. Ukitembea na muongo na wewe utaanza. Ukitembea na msengenyaji na wewe utaanza, maana atakuambukiza upako. Wewe waangalia marafiki hata urudi kanisani kwako, lazima kuna kitu kilichowapatanisha, sio hivi hivi. Tafuta rafiki mwema. Siku hizi usiwe na rafiki, lakini tafuta rafiki mcha Mungu. Kwa hiyo uhakikishe mwanamke unajisimamia mwenyewe, unalitimiza kusudi. Lakini pia Mungu ametuweka kwenye kanisa kwa kusudi. Pale kanisani kwako usiwe chanzo cha migogoro. Amina hazipo. Usiwe chanzo cha migogoro. Leo wanawake wanasababisha migogoro makanisani. Baadhi ya wanawake wanasababisha migogoro makanisani. Jamani, mtasema mkurugenzi anatusingizia au ananisema mimi. Yawezekana kuna mtu ameenda kumwambia. Mtu gani ameniambia? Si nina Mungu. Najitokea hapa, naenda sebuleni kwangu, naingia ndani basi. Hata viongozi hawa hapa sijawauliza chochote na hawakunipa masomo. Sikumbuki kama mlinipa masomo, mnikumbushe niyafundishe, nishasahau. Sikuyaweka kwenye nani? Somo la uongozi ndio nililopewa. Unaona? Kwa hiyo Mungu amekuweka kwenye kanisa pale, mwanamke, usababishe baraka na uponyaji. Yaani uwe mwanamke wa kutegemewa. Jamani, inawezekana. Jamani, nasema inawezekana. Ukikaa sawa, ukawa mama. Tunamwona mwanamke mmoja anaitwa Dorcas. Ukisoma katika Matendo ya Mitume, hatutasoma sura ile ya 9 kuanzia mstari wa 36 mpaka wa 41. Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa 36 mpaka wa 41. Huyu mwanamke alitegemewa, alikuwa baraka kanisani. Hebu na sisi tufanyike baraka kanisani, mahali ambapo Mungu amekuweka uabudu. Hakikisha unatenda mambo mema. Hakikisha unakuwa mshirika mwaminifu. Hakikisha, nimesema Matendo 9:36 mpaka 41, hatutasoma. Huyu ukisoma Biblia pale tunamkuta mwanamke anaitwa Dorcas. Huyu mwanamke alikuwa amejaa matendo mema. Hebu muulize mwenzako, umejaa nini?
Uliyekaa jirani yako muulize, wewe umejaa nini? Umejaa nini kanisani kwako? Umejaa matendo gani? Sifa yako ni nini? Muonekano wako ni nini? Unajulikanaje pale kanisani? Najua sisi ni wanadamu, hatujakamilika, lakini kuna watu leo hawako tayari kuonywa. Hata ungemuona mbona hili anakuwa ni mkali, ujue huyo kuna roho nyengu ndani. Huyu mwanamke alikuwa amejaa matendo mema, na sio tu matendo mema, lakini na sadaka alizozitoa. Alikuwa mtoa sadaka kwenye machangizo, yuko mstari wa mbele. Lakini sisi leo unaweka rekodi gani kanisani kwako mwanamke? Si ajabu hata michango rekodi yako ni ya madeni ya asiyelipa, ndio rekodi yako. Mwaka jana ulikuwa na madeni, umevuka mwaka huu una madeni. Mwaka jana una deni la ahadi ya semina ya jimbo iliyopita, na mwaka huu una deni. Unaweka rekodi gani? Mungu amenipitisha katika ngazi nyingi za uongozi. Kuna wakati nilikuwa mhasibu wa taifa. Wakati nimekabidhiwa yale makaparasha, si makabarasha yale, nimekabidhiwa yale mavitabu, mafaili, majina ya watu wanawake wameahidi nchi nzima. Ilibidi nianze kuomboleza na kuomba rehema kwa Mungu. Wanawake walishaahidi hawatoi nadhiri, walishaweka nadhiri hawatoi. Unakuta huyu unaangalia miaka mitatu, miaka mitano, miaka mingapi? Sasa huyu parapanda likilia anaenda mbingu ya nani? Kwako uwe baraka, fanyika baraka. Wanawake tusilete vurugu makanisani, wanawake tusiwe vyanzo vya matatizo ndani ya kanisa. Ametuweka pale ili tuwe baraka kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mwanamke uwe mfano wa kuigwa katika usemi, katika mwenendo, katika imani, katika usafi, katika kumcha Bwana. Tujitafutie sifa njema ili jina la Kristo liinuliwe, ili jina la Kristo libarikiwe. Maandiko yanasema, ukisoma ile waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 pale anapotolewa mfano wa Sara, yaani watu wakiutazama mwenendo wetu na wahofu. Leo wanawake wanakuta wanadiriki kuchukua hata habari za kanisani na kuzipeleka kwa watu wasiomjua Mungu. Okay, umshuhudie habari za Yesu, ulishamroga kwanza kwa maneno. Anaokokaje huyo mtu? Wanawake tujiangalie. Hii kazi ni ya Kristo, sio yangu. Kanisa ni la Yesu, tuwe makini. Chunga mwenendo wako, maneno unayoyasema, ushuhuda unaosema. Wakati unakuta watu wanaweza kuwa wamekosana labda wawili hivi, yani yale maneno badala kuishia hapo, unakuta yameenezwa soko zima au yameenezwa kwa majirani. Halafu hapo tunaandaa mkutano wa nje, karibuni, Yesu anawapenda. Ngoja nitoe mfano. Wangapi wanajua hawa wanaovaa wanabakiza macho? Tunawajua. Ulishawahi kumwona akikuletea mambo ya kanisani kwao? Ulishawahi kumwona? Lakini sisi tunapeleka, hatupeleki. Nani amekutuma? Shetani, eh? Haya, shetani alishafukuzwa mbinguni. Kama unamtumikia utaenda naye wapi? Kwa nini usiache? Nimesema kweli. Kwa nini usiache? Hatupo kanisani kumsaidia shetani kazi. Wanawake, naomba tubadilike.
Njia moja, heri ukabaki peke yako na Yesu ili ufike mbinguni. Tunazidiwa na watu hao. Huwezi kukuta anakuletea mambo yao ya kanisani. Kwani hawakosani? Hawakwazani? Atakwambia amekosana na mama Amina. Atakwambia amekosana na mama Rajabu. Hawezi kukwambia. Lakini sisi hata hofu ya Mungu, Mungu amekuweka kanisani, fanyika baraka kanisani. Timiza kusudi la Mungu la utumishi wako mahali ulipowekwa. Acheni kukimbia kimbia kwa mitume na manabii. Acheni kukimbia kimbia kwa wahubiri msiowajua. Leo unakuta mwanamke anakaa lakini anachungwa na wachungaji zaidi ya mmoja. Anapeleka sadaka huko, anapeleka mafungu ya 10 huko, anapeleka sadaka za shukurani huko. Nani alikwambia? Nani alikwambia? Leo unakuta mtu anaabudu kwenye kanisa fulani, mimi sijui kanisa kwako unapoabudu, lakini ana wachungaji kwa siri. Akipata kashida tu ameshauma. Halo, mtumishi wa Bwana, hao Mungu aliokupa sio watumishi wa Bwana. Wenyewe ni watumishi wa mawe. Tena si ajabu Mungu aliwatumia mpaka unakuja kumjua huyo nabii au mtume. Kuna mitume, kuna manabii, kuna nani wengine? Kuna makuhani Musa nasikia. Ndio leo nawasikia hilo jina, sijui wapoje, sielewi. Kabla hujamjua. Lakini leo unakuta mtu anashindwa kutoa sadaka, anashindwa kutoa zaka kwa mchungaji wake. Anashindwa kutoa kupeleka sadaka za shukurani kwa mchungaji wake. Anapeleka huko. Hebu wanawake, hizo tabia tuziache. Mungu amekupa huyo mtumishi, ana makusudi. Na wewe kuna kusudi. Kwani Mungu inamshinda nini angekupeleka kwa huyo nabii Musa? Sagenda kuokoe huko. Kwa hiyo tuhakikishe kwenye kanisa tunafanyika baraka. Tunatimiza kusudi. Tumika utumishi wako hapo. Tumika utumishi wako hapo Mungu alipokuweka. Amina hazipo. Wengine wana wachungaji mpaka wa kwenye TV. Utaweka sadaka yako kwenye namba za simu zinazopita. Weka hapo, hiyo inapita ili nikuombee. Toa 500,000. Na mtu anaitoa tena kwa siri, wala hasemi. Lakini kikiumana kwa mchungaji, naomba msaada, yamepanda na kushuka. Si uende kwa nabii. Kwa nabii Musa. Na umesema Musa nani? Kwa kuhani Musa. Tuache hizo tabia, fanyika baraka. Tufanyike baraka na kutimiza kusudi kwa wachungaji wetu ambao Mungu amekupa mchungaji, amekupa mama mchungaji. Nasema wanawake, hii idara, jengeni urafiki hata na mama mchungaji wenu. Acheni ugomvi na vita. Hivi hatusomi Biblia? Miriam, hebu tuseme wote Miriam. Miriam alikuwa ni dakwani kwa kuzaliwa, alikuwa ni mdogo kwa Miriam. So utakumbuka wakati ule mama ameshona kisafina. Ya? Miriam si ndio alitumiwa na Mungu. Akakimbia anamwambia mtoto wa Farao, nikakuitie wanawake wa Kiebrania aje akunyonyeshe huyu mtoto. Akaenda akamuita mama yake mwenyewe. Anakuja anamchukua mtoto, anakwenda kumnyonyesha. Nimekuwa nikipita katika maeneo mengi nakuta wanawake wengi wanateswa na hii roho.
Hapa sasa niko Yerusalemu. Naweza nikazungumza mambo mtu akasema labda wanakisema kwa kwani kwenye jimbo lake. No. Nazunguka mimi maeneo mengi. Niko hapa nafundisha, siko hapa kumsema mtu fulani. No. Sifanyi hiyo kazi mimi. Nafundisha kweli. Mngekuwa mnakuja, nilikuwa na semina elekezi, muda umeisha eh? Maisha isha. Maisha. Nilikuwa na semina elekezi wa jimbo langu sikuwaona, viongozi sikuwaona, wa vyama vya mahali sikuwaona pamoja, sikuona mama wachungaji, sikuwaona. Lakini japo leo Mungu ameturahisishia, ingia basi hata YouTube, tafuta semina elekezi Usagara. Kwa kuna mambo lazima hii idara wanawake tukae sawa. Hatujaitwa kugombana na wachungaji. Hatujaitwa kugombana na watumishi wa Mungu. Hatujaitiwa hayo. Litafute kusudi. Utafute mpango. Mungu umenileta hapa, una makusudi gani? Ndio maana unakuta hata katika malengo yetu tunakuwa na vipengele kumtegemeza mchungaji. Hebu naomba nielekeze. Jimbo langu la Tarime, naomba nielekeze. Idara hii sio leo wala jana wala juzi. Tuna taratibu za utegemezaji wa watumishi kuwatia moyo. Lakini leo inakuwepo shida kwa sababu niseme sijui ni kwenye uongozi. Uongozi sio wa wachungaji, nazungumza uongozi wa idara. Mwezi wa ngapi huu? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8 tunapomaliza kambi ndio mwanzo wa kuandaa kambi lijalo. Niwaombe chonde chonde viongozi wa jimbo hili, viongozi wa vyama vya mahali pamoja, mnapomaliza kambi kama hili, inatakiwa mkitoka mwende mkakae. Kiongozi unakaa na ofisi yako, unanielewa? Ninajua kuna nafasi ya kiongozi, lakini huwezi ukaamua masuala ya jumuiya. Wakati mwingine huwezi wewe mwenyewe peke yako. Ndio maana Mungu ni kweli kiongozi ni mmoja, lakini anakupa wasaidizi. Mnakaa kwa pamoja, mkishakaa mnaweka malengo kwamba mwakani tunategemeza nini. Na wakati mwingine ili mjue vya kutegemeza, ndio maana nikasema jengeni viongozi wa vyama, jengeni urafiki na mama mchungaji, kwa sababu mkijenga urafiki lazima atakwambia uhitaji uliopo. Hatutegemezi bora kutegemeza, tunategemeza kulingana na uhitaji uliopo. Viongozi, si hivyo mama? Mama zangu, au nyie mnafanyaje? Mnakaa mnaangalia, mnaanza mchakato ndani ya mwaka mzima. Tena isije kuwepo kubanana sana, kwa sababu unakuta mkishaweka malengo, umekaa na viongozi mkakaa mkaliweka sawa, mkalibeba mkaleta kwa wanawake kanisani. Kwa sababu tunapotegemeza tunakusanya sadaka wote tunashiriki. Jamani, si ndio hivyo? Unajua kuna kutegemeza kwa mtu binafsi. Kutegemeza kwa mtu binafsi ni tofauti na kutegemeza kichama. Ninatoa maelekezo, ukiingia YouTube yamo. Mnaweka malengo, safari tunanunua nini? Mmeshafanya utafiti kwamba aha, kuna kitu fulani kinatakiwa, gharama yake ni hii. Mnakuja kwa wanawake kanisani kwako kwamba tunatakiwa tutegemeze jambo hili, gharama yake shilingi kadhaa. Tunafanyaje? Tunaanza mchakato ndani ya mwaka mzima, hata mnaanza kukusanya kidogo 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 kidogo. Jamani, leteni hela ya kutegemeza, jamani leteni. Mnaikusanya mpaka kuja kufikia wakati mlishakamilisha. Lakini Wapi? Shida inatoka tunapomaliza kambi, wakishafika viongozi wanaweka kila kitu chini, wataendelea na mambo mengine. Semina ikikaribia ndio wanaanza. Nilisikia hapo mtumishi akizungumza, masikio yalinasa, akasema sijui ni hapa au tulikuwa pale, akasema kiongozi ameshindwa kuja kwa sababu akija ataulizwa kutegemeza. Mnakumbuka hiyo kauli ilizungumzwa? Mpaka mtu anaamua asije kwa sababu ya kufanya nini? Ya kutegemeza. Ni halali kweli? Idara hii ndio ya kumzuia mtu asije kwenye mafundisho kwa sababu ya kutegemeza. Ni tatizo la uongozi kutokufanya mipango mapema. Naomba mkitoka hapa, nendeni mkafanye maandalizi ya mwaka kesho mapema. Watu waanze kuchanga kidogo kidogo. Watu kidogo kidogo. Mnaweza kuweka utaratibu na namna ya kutunza hiyo fedha kidogo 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 kidogo, namna ya kutunza. Na vitu kujifunza uongozi, nitaelekeza majukumu ya nafasi ya kila mmoja. Fedha inatunzwa na mhasibu au mtunza hazina. Tena kwa ushauri rahisi, ikiwezekana fungueni akaunti benki. Iende sawa sawa. Mnaanza taratibu. Sasa leo unakuta inafika kiongozi hana mpango, hana maandalizi, imefika mwezi wa 4, haya ndio anaanza, jamani semina ya jimbo, jamani semina ya jimbo, na ya taifa nayo iko hapo, mara sijui kuna ya kanda, anaanza kuzipanga, utafikiri zinafanyika siku moja zote. Unafikiri zinafanyika siku moja zote. Mwisho mtu anaacha kuja kwenye kambi kama tulivyoelezwa hapa, kwa sababu hana nini? Hana cha kutegemeza. Mwezi wa 4 wapana watu wajiandae.